Ficheni watoto wenu ndani, msije mkasema sijasema. Jamani, kuna simulizi watu mkiniletea mwage mnaangalia na simulizi. Simulizi zinasisimua hizi. Yaani unasema kabisa hii simulizi nisiposimulia hii nitaenda moja kwa moja motoni. Mtu anakuletea simulizi jamani, tako moja la kushoto linacheza, yani kama kuna kitu cha hatari. Jamani, kuna mkaka hapa kapigiwa simu kambini kwetu tuko tunashuti. Oya mwanangu, njoo uje kushuti. Sijui unanielewa? Njoo uje, kuna kazi huku. Kazi gani? Kinyozi. Kaka huko sana anajua kunyoa. Alicholopoka huyo. Tena wana oya naombeni nauli, sisi tukatoa vinauli vyetu. Mwenye 750 kwenye maziwa, mwenye buku, nenda wanangu kaka, ukipata wewe tumepata sisi. Kaka kafika kule mida saa 2. Umenielewa? Alipofika mida saa 2 akaambiwa mwite mwenzako kama yupo aje, kama unamjua wa karibu karibu basi kaka akampigia mwenzake. Hatumjui hata nani. Nitakuhadisia mwishoni. Kaka akafika pale wakawa hao wawili. Wamekaa kaa, imefika mida saa 4 wakaelekezwa hapa mtaoga, hapa mtakula, jamani mtapumzika hapa. Sawa, huyu aliwapigeni msanii. Wamefika pale wale wakaka mida ya saa 4 wanaambiwa wanakuja kugongewa, oya wanangu turukeni. Wapi twenzetuni hapo mamoja majuu. Yule msanii kweli kawachukua watoto wa watu wakaenda paka nje. Walipofika nje wale wakamkuta bosi ana clown. Huyo ndo anaonekana bosi kwa sababu kwanza kajaajaa na nyama, ana lumbaya, alafu ana yani hivyo clown ya ukwaju. Basi wale wakapanda. Michael kakaa mbele, twendeni. Wameenda mpaka kule. Wamefika, kumbe walikuwa wanaenda klabu. Wamefika klabu kunywa pombe, kunywa pombe, bosi agiza pombe. Michael na Moses kama walihisi, oya tusinywe pombe mwanangu, tukuoge nini, tusinywe pombe. Tunaweza tukafanya kitu kituko, hata kazi zenyewe tutakosa, tufanye kwa stara. Kweli wanangu, wamekunywa muda wa kuondoka sasa wanarudi tena, wanasisitizwa mbona mnywi sana, kunyweni tu, mimi nitalipa bosi huyo. Wamefika muda wa kurudi wakakuta wakapaki pembeni. Walipopaki huyu Moses na msanii huyo ambaye simtaji jina, ila akinitibua namweka na namweka na picha yake, kwa sababu wao wasanii ndio kioo cha jamii, afu wanapotosha. Basi wakatoka hapa moja kwa moja ndwa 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 ndwa, wakawa wameelekea wapi? Wamepaki, wameenda kuna duka fulani hivi, wakaenda kununua sijui mafuta. Kuna duka lina pharmacy kubwa, mafuta madude dude, paka mafuta mengine wale wakawa wanajua, wakawa kama wanatonyana haya mafuta ya nini, sijui umenielewa. Basi wamenunua mafuta yao. Huyu mwingine mkaka kabla hajashuka naye aende kuangalia wenzake wanavyonunua, Michael ambaye yuko mbele anataka kushuka, bosi akamshika mkono ambaye alikuwa anaendesha, akaambia unaenda wapi? Akaambia sinaenda kwa wenzangu pale. Basi yule bosi akakishika kichwa, akajitia amelewa, akaanza kumloma si mkaka watu. Mkaka watu anastuka. Sasa mkaka mwenyewe ana itikadi za kisela, muuni. Sasa anastuka, vipi bobu? Vipi bobu nini? Hujaelewa? Kuwa mtoto wa mjini basi. Huo bosi anasema hivyo, kaka anajiuliza hiki kitu gani? Kaka ikabidi afosi kushuka. Anashuka anaenda paka kwenye pharmacy, akamkanyaga, akashindwa kumwambia kwa sababu pale kuna msanii, akamkanyaga Moses. Nini Moses akamwangalia afu yani kama akaonesha kitu ambacho ishara sio nzuri. Basi yule kaka akatuma message kwa Moses, sema mwanangu kuna bosi yule wa mule ndani sijamuelewa mwanangu alitaka kunyonya mate. Yule akastuka, oya mwanangu isije ikawa nini, afu manake hapa wamenunua mafuta yenyewe mimi siyaelewi, kuna yale mafuta yetu yale. Ha! Wale wakastuka, ila wakasema achana nao watajua wenyewe, mpaka waanze kutuambia sisi watatuambiaje? Basi wamepanda gari wakafika mlangoni shwa, geti likafunguliwa, wameingia ndani. Walivyoingia ndani, Moses na Mike wamelala, wameingia kwenye chumba chao, hawataki maneno, badala wamkuona ona mafuta mafuta ile hawajaielewa, labda wale wanakuja na madem zao tukalale. Hii? Muda si mrefu unaambiwa yule bosi, acha yule msanii, yule bosi kaja kama alivyozaliwa. Anawaangalia wale kina Moses na Mike, kwanza amewagongia mlango, alipofungua tu akawa anaangalia, yani ile mithili ya kujibebisha. Mtoto wa kiume ukijibebisha unogi, yani unakuwa kama shangingi. Basi lile baba linaniliu, akachukua mafuta akawarushia. Mnaweza mkanipiga manze nyinyi? Wewe kitu gani? Kuna Moses, wewe mzee vipi? Mbona hujiheshimu? Mimi nimekukataa muda mrefu lakini nakuona unanifatafata wewe. Akaambia tulia. Mimi mtakosa hela. Tuulizeni sisi mjini tunaishije? Mnaona mlivyopauka? Mkitaka hela ni like zero. Akachukua mafuta. Mnaona aibu? Haya, nani ananianza ama mimi ni mwanze nani kati yenu? Mwanangu sio itikadi hizo, mwanangu sio itikadi. Wamesimama kama unataka Kumvamia. Yule msanii akaja akamwambia, mwanangu njoo, njoo, akamwita sebleni, akaitwa bosi. Akaachwa wale wawili wanajadiliana, lakini hawa wakawa wanaongea na hawa wakataka kusikiliza maongezi yao, wanasikia maongezi wanasema hawa bado wapo hapo, wewe waache, hatutakiwi kwenda nao hivi haraka haraka, wewe waache, niamini mimi. Wale wanasikia sauti kauli hiyo, unajua masikio yanasichechemua, mbona hatuelewi nyinyi? Basi bwana,